Kujali dini, ukabila, itikadi za vyama vyetu, tuilinde kwa nguvu zote amani ya nchi wa Tanzania. Tunasema Tanzania kwanza na amani idumu milele.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Comrade Abdurrahman Kinana anawasili hivi sasa.
Amani tuliyonayo mataifa wanaitafuta, wale waliochezea amani sasa leo wanajuta, ila wanapojaribu kurejesha amani haiwezekani.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Comrade Kinana anawasili. CCM mpo? CCM mpo? Haya, asanteni sana.
Kurejesha amani.
Hebu naomba sasa kwa heshima na taadhima tusimame. Wote naomba sasa tusimame. Dalili ndiyo hizo kwamba kiongozi wetu ameshafika katika eneo hili. Vikundi vya burudani kule ngoma zetu za asili naona wanaendelea kutumbuiza kumlaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naam, bado hajateremka. Mambo yanawekwa sawa pale baada ya kufanya kazi kubwa na, naam, ameshateremka sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, rais wetu oye! Jamani, bado Tanzania oye! Mama Samia oye! DJ, twende na ule wimbo wetu sasa. Tupeperusha bendera. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawasili hivi sasa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Makofi na vigelegele.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mheshimiwa Rais Samia oye! Tanzania oye!
Naye Mama Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Royal Tour oye!
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera wananchi na viongozi.
Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi.
Haya, asante. Asante. Jamani, Tanzania oye! Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Royal Tour oye! Haya, asanteni sana Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na wananchi kwa ujumla. Sasa tuketi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumerudi salama kwenye safari ndefu tuliyokwenda, lakini pia ameendelea kutuweka salama ndani ya nchi yetu, na leo tuko hapa kwenye mapokezi haya. Nashukuru sana. Napenda pia nikushukuruni wote mlioko hapa kwa mapokezi haya makubwa. Kuamka kwenu alfajiri leo na kuja hapa kunaonesha imani kubwa kwangu, na washukuru sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama mnavyojua, ziara yangu nchini Marekani tumeondoka tukiwa na makusudi ya kwenda kuzindua filamu yetu ya Royal Tour ambayo ina madhumuni makubwa ya kujulisha ulimwengu vivutio vilivyoko Tanzania, lakini pia rasilimali tulizonazo, uwezo wetu na nafasi yetu katika uwekezaji ulimwenguni. Ndio yalikuwa madhumuni makubwa kuitangaza nchi yetu kwa dunia. Na ni kweli tumefika, tumeona kwamba kwa nchi moja tu tulokwenda Marekani bado watu walikuwa hawajui Tanzania, lakini sasa baada ya ile filamu tumeacha inaendelea kuchezeshwa kwenye vituo mbalimbali, sasa watu watajua Tanzania. Tulifanya uzinduzi pale Marekani katika miji miwili. Tulianza New York tarehe 18 na Los Angeles, California tarehe 21. Na kwa kweli mapokezi yalikuwa makubwa sana na watu wamefurahia sana. Hivyo basi tutegemee matunda mazuri kutokana na filamu hiyo. Nasi Tanzania tujitayarishe kupokea wageni wengi.
Tukitoka hapa Arusha, filamu hii pia tutakwenda kuionyesha pale Zanzibar, lakini tutamalizia Dar es Salaam, alafu tutaiachia vituo vyote viwe vinaionyesha bila kuwa na kikwazo chochote. Tunataka ioneshwe, watu waone, wa ndani na wa nje wote waone kazi kubwa tuliyofanya. Lakini wakati tunakwenda kuzindua, nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wote waliofanikisha filamu hii kuweza kurekodiwa na kuchezeshwa. Kama mnakumbuka, tulifanya mkutano, tukaita ndugu zetu wafanyabiashara mbalimbali, tukaomba michango yao, na michango ilitoka kama tulivyotarajiwa, na fedha zote tulizotumia kutengeneza filamu hii na gharama nyingine zote zimetokana na michango ya wafanyabiashara mbalimbali ndani ya sekta ya utalii na walio nje ya sekta ya utalii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa imani yao hii na kutuwezesha kuweza kufanya jambo kubwa kama hili ambalo tumeweza kufanya. Ndugu zangu, kutokana na kuwepo kwa maradhi ya COVID, sekta yetu ya utalii ilianguka kidogo, lakini sasa tumeanza kupanda. Inasemekana kwamba idadi ya watalii kimataifa wanaokuja nchini sasa hivi imeongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,000 na mamia juu mpaka 922,692. Lakini tunategemea idadi hii itapanda mara mbili ya ilivyo sasa hivi. Lakini vile vile upande wa fedha nako umeongezeka kutoka dola milioni 714 hadi kufikia mwaka 2020 hadi kufikia dola milioni 1254 mwaka 2021, na hili ni ongezeko la asilimia 76. Kwa hiyo kwa kazi hii tunayoendelea kuifanya, tutegemee tutakwenda kuongeza idadi ya watalii ndani ya nchi yetu. Kwa wale wote walio kwenye sekta ya utalii, wajipange vyema kupokea wageni, kuwahudumia, na wapende kuja na kuja na kuja zaidi, lakini sio kuja tu, waongeze na siku za kukaa ndani ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, baada ya kumaliza shughuli ya Royal Tour, kama mlivyosikia, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na serikali ya Marekani. Tulizungumza na makamu wa rais Bibi Kamala Harris, tukazungumza uhusiano wetu ambao mpaka mwaka jana umetimiza miaka 60, uhusiano baina ya Marekani na Tanzania. Lakini tukaona haja sasa ya kubadilisha mwelekeo wa uhusiano. Huko zamani tulikuwa zaidi ni kunyoosha mikono, tunaomba kile, tunaomba hiki, lakini sasa tumekubaliana pamoja na kwamba hayo yatakuwepo, lakini uhusiano mkubwa sasa ni uwekezaji na biashara. Na nitaeleza huko mbele jinsi tulivyovuna wafanya biashara. Kwa hiyo kwa uhusiano wetu sisi na serikali ya Marekani umekwenda vizuri, mazungumzo yalikuwa vizuri, tumenyoosha palipokuwa pana changamoto kidogo, na sasa tuko vizuri, tunakwenda nao vizuri sana. Lakini nilipomaliza mazungumzo, kuna kundi lilijimega wakaenda kufanya mkutano kule Dallas na meya wa hilo jiji, na matokeo ya mkutano ule ni kwamba wenzetu wa Dallas wamekubali na wanahamu wafanye udugu na miji yetu ya Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na miji mingine, na kwamba wanaangalia uwezekano, tunaita ushirikiano wa Open Skies Air Transport Agreement, yani tunaangalia uwezekano wa kuwa na chata au ndege zitakazotoka moja kwa moja Dallas mpaka Tanzania kuleta wageni. Kwa hiyo hilo nalo ni moja kati ya mazuri tuliyoyavuna. Lakini katika safari hii pia tulikwenda kutembelea taasisi inayoitwa SC Johnson. Hii ni taasisi inayofanya utafiti kwenye mbu na wadudu mbalimbali, lakini kwa kwetu ni mbu wanaosababisha malaria. Wanafanya kazi vizuri na kituo chetu cha Ifakara, lakini pia wanafanya kazi na NIMR, wanafanya kazi na kituo chetu kile cha Tanga kinachoshughulika na mambo ya wadudu. Mazungumzo yetu nao yamekwenda vizuri, Wamekubali, tumekubaliana watakuja kutengeneza au kukarabati maeneo yote matatu. Wataikarabati Nimri, watakarabati Ifakara, lakini pia kile kituo cha wadudu cha Tanga, kukarabati pamoja na kutoa vifaa. Lakini pia tumezungumza kwenye mikoa mitano ambayo tunaona malaria ndio inasumbua zaidi, mikoa ya Ruvuma, Katavi, Geita, Kagera na Kigoma. Huku nako tumekubaliana wasaidie kujenga vituo vya afya vitakavyokuwa na vitu vyote, vyombo vyote vya matibabu ya kiafya vitakuwepo. Kwa wamekubaliana tuanzie na vituo 200 na wamekubaliana na hilo pia. Lakini pia katika mazungumzo yetu na wafanya biashara wa Marekani, tumefanya mazungumzo pale New York, tukafanya mazungumzo pia kule Dallas. Tumesaini mikataba ya makubaliano ya miradi ya kuja kuwekezwa Tanzania, na mpaka ile tuliosaini, thamani tuliopiga ilikuwa inafikia trilioni 11.7. Sasa Watanzania, kazi ni kwetu kuwapokea hawa watu bila usumbufu na kufanya uwekezaji wao uweko Tanzania bila kuwapa usumbufu, ili uwekezaji huu uje kwetu tutengeneze kazi. Na tumekisia kama wawekezaji wote tuliosaini nao watakuja, tutakuwa tumetengeneza kazi 301,000 na nyingine za juu kidogo. Kwa hiyo naomba sana tuwapokee, tusiwape usumbufu, tuwahudumie kwa haraka, waweke miradi yao ili wao wapate na sisi kama nchi tupate. Ndugu zangu, kwa ujumla safari yetu Marekani ilikuwa njema, tumefanikiwa kiasi jinsi tulivyojipanga, na kwa maana hiyo kama nilivyosema, watakapokuja tutoe ushirikiano wote na tushirikiane nao katika kuwekeza na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Leo hii tutazindua filamu hii hapa Arusha, na baada ya filamu basi wale watakaobahatika nitawaalika pia tule nao futari jioni hii ya leo. Na baada ya hapo basi nitawaaga kuelekea Dodoma kwenda kuendelea na kazi, hakuna kupumzika, kazi iendelee. Tutakwenda Dodoma kuchapa kazi, nanyi niwaache Arusha muendelee kuchapa kazi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru ndugu zangu. Huo ndio mrejesho wa safari ndefu ambayo nilikuwa nayo huko, lakini nimesahau moja kwamba tulifanya pia mazungumzo na mashirika ya fedha ya kimataifa, Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani. Nao pia mambo ni mazuri, tumekubaliana vizuri, na fedha kama ile tulioleta tukaipeleka kwenye vituo vya afya, madarasa na mengine, tunatarajia kuna nyingine itakuja ya aina ile ili iende kwenye maendeleo.
Prepare yourself for an epic adventure through a land inhabited by peoples who cling tightly to ancient traditions, while their fellow countrymen freely embrace the marvels of modern life. It's a place that lays claim to being the cradle of all mankind and boasts of fabled spice islands of rare beauty that reveal both a dark past and a shining example of how people of differing traditions can live together in peace and friendship. And on this trip, you'll sleep under the ocean, soar over the loftiest peak on this vast continent, float just above the reach of magnificent beasts, and descend deep underground in search of rare, precious gemstones found nowhere else on Earth. And our guide on this special journey is someone who knows this country better than most.
She has explored its vast terrain, talked to its many peoples, and championed their dreams. She's a woman who's lifted herself from humble beginnings and overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania. So buckle up. We're going on an exclusive Inside the Security Bubble trip with the sitting head of state as she shows us her country as only she can. I'm Peter Greenberg, and this is Tanzania, the Royal Tour.
Royal Tour.
Wageni karibuni nchi yetu mujionee Ngorongoro, Serengeti na Manyara.
Karibuni. You are so welcome. You are so welcome.
Karibuni Zanzibar,
Visiwa vya marashi ya karafuu,
bila kusahau mlima wetu mzuri jamani.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Upo Tanzania. Upo Tanzania.
Ae yetu ae. Ae utalii.
Utalii we utalii, utalii we utalii, Tanzania lazima tudumishe.
Ae utalii.
Utalii we utalii, utalii we utalii, Tanzania lazima tudumishe.
Royal Tour kweli Royal Tour Mama Samia, kweli Mama Samia ameifungua
Filamu yetu, filamu yetu, rais wetu, rais wetu, nchi yetu Tanzania.
jamani, Royal Tour kweli Royal Tour jama, Mama Samia, kweli Mama Samia ameifungua.
Filamu yetu, filamu yetu, rais wetu, rais wetu, nchi yetu Tanzania.
Hadithi walitamba wao, nyimbo waliimba wao, sisi tukawasubiri wao. Leo Royal Tour filamu yetu imeifungua nchi yetu. Rais Samia kipenzi chetu
Kweli Mama Samia,
ametuletea fursa katika nchi ya Tanzania.
jamani, Royal Tour Royal Tour Mama Samia, kweli Mama Samia ameifungua,
Filamu yetu, filamu yetu, rais wetu, rais wetu, nchi yetu Tanzania,
ameifungua.
nchi yetu Tanzania.
Asante. Jambo kubwa mlilolifanya kwenye Royal Tour tunasema asante. Leo milango kubwa la uchumi linakwenda kufunguka Tanzania.
Tanzania
Wawekezaji watamiminika Tanzania.
karibuni,
Fursa za uwekezaji ziko Tanzania. Umetufungulia na sisi tunasema tuko tayari. Nenda kaangalie graph ya website za utalii leo zilivyoshamiri namna hii. Angalia watalii wanavyomiminika Tanzania. Kipato cha mtu mmoja mmoja kuanzia mjasiriamali kinakwenda kuongezeka kwa sababu umetufungulia mlango. Tunasema asante Mheshimiwa Rais. Royal Tour filamu yetu, na wewe
Rais wetu, nchi yetu Tanzania,
umetufungulia. Kongole.
Jamani, tangazia
Asante Mheshimiwa.
tangazia mataifa yote na jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imekuwa.
jamani, tangazia
Imekuwa Tanzania.
Tangazia mataifa yote na jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imekuwa.
Na huu ndio mnara wa Royal Tour. Huu ndio mnara uliojenga Mheshimiwa Rais. Huu ndio mnara, huu ndio mnara wa Royal Tour.
tangazia.
Tangazia mataifa yote na jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imekuwa.
Utaiambia dunia.
Nafahamu leo tumekusanyika hapa Mheshimiwa Rais kuona kazi kubwa ya mikono yako ambayo umeifanya kwa kujitoa na kujitolea kutoka ofisini kwako kwenda kwenye milima na mabonde kueleza mazuri ambayo nchi yetu inayo. Hilo ndilo kubwa ambalo tumekusanyika leo kulitazama muda mfupi ujao. Lakini Mheshimiwa Rais, unipe ruksa kidogo niseme machache. Leo katika kila kona ya nchi hii Mheshimiwa Rais, neno Royal Tour linaeleweka vizuri sana. Iwe ni Wazaramo, iwe kwa Wadigo wenzangu kule Tanga, kila mtu neno Royal Tour anajua lina maana gani. Kwa hiyo sisimami hapa kueleza nini maana ya Royal Tour. Watanzania wamehamasika sana Mheshimiwa Rais. Wameifuatilia kazi ya mikono yako. Na leo tunapokwenda kuizindua hapa Arusha, mamia zaidi watazidi kuiona. Tutakwenda Zanzibar tarehe 7, maelfu zaidi watazidi kuiona. Tutakwenda Dar es Salaam tarehe 8, mamilioni ya Watanzania watazidi kuiona. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, leo ni siku pia kidogo ya kupumua sisi wengine ambao ulitupa jukumu la kusimamia kazi hii adhimu kwa taifa letu. Kwa hiyo mimi niseme tu binafsi nashukuru sana, na kwa minajili hiyo pamoja na kushukuru wewe kwa kazi kubwa uliyoifanya, nitambue uwepo wa kamati yako ulioiunda kusimamia jambo hili na mikakati mingine mbalimbali ijayo ya kuitangaza nchi yetu. Naomba wanakamati wote wa kamati inaitwa ya Royal Tour, lakini jina mahususi ni kamati ya Mheshimiwa Rais ya kuitangaza Tanzania. Naomba ujumbe wangu msimame muone the dream team iliyofanikisha jambo hili. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, katika kukamilisha jambo hili adhimu pia la Royal Tour, kuna watu wamefanya kazi. Tuliwatumia wataalamu wetu kutoka Marekani ambao ninayo furaha leo tunao, wako mbele yetu hapa. Kwa minajili ya utambulisho tunaye mwenyewe ambaye leo nilikuwa namtania amekuwa star, kila kona anapiga picha na Watanzania wanamfurahia, Peter Greenberg. Naomba usimame Watanzania wakuone kwa mara nyingine tena. Asante sana Peter, na unakumbukwa sana kwa kauli zako nyingi, back up, sijui nini Kiingereza kile cha Kimarekani kabisa, inside the security bubble trip, maneno kama hayo nafikiri Watanzania wengi yamekuwa ni catch phrase kabisa. Tunakushukuru sana Peter. Lakini kwa Watanzania wenzangu, Peter tunamfahamu zaidi. Sisi tulioenda location na maeneo ya kufanya filming tunamfahamu mtu mmoja muhimu sana. Huyu ndiyo producer wa hii filamu ya Royal Tour, Haonekani sana, lakini yeye ni mtaalamu wa kupindisha kamera na kuzipeleka ambako zinapaswa kwenda. Ndugu yangu John Russell Feist, karibu sana, usimame Watanzania wakuone. Asante sana. Na Mheshimiwa Rais, huyu John tumebahatika sana, labda surprise kwa industry ya filamu ni kwamba kesho Dar es Salaam atapata fursa ya kuzungumza na industry ya filamu Tanzania, kutoa uzoefu na uzoefu wake kwenye masuala ya cinematography. Narudia tena, uzoefu na uzoefu wake kwenye masuala ya filamu. Kwa hiyo tutafaidika naye kwa utaalamu alionao. Asante sana John pia. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuna hamu ya kuiona documentary, lakini natamani tuwasikie kidogo wataalamu wenyewe waliotuandalia. Kwa ridhaa yako, naomba niwaite John na Peter wazungumze kwa dakika moja moja, lakini nianze na Bwana John, the producer mwenyewe. Karibu sana, useme machache na kubwa, utueleze uzoefu na changamoto ulizoziona katika kufanya production ya filamu hii nchini Tanzania. Karibu sana John. Welcome on the stage. Wakati anakuja huyu jamaa ni producer kabisa wa Hollywood, kwa hiyo tumpigie sana makofi.
Okay, asante sana. Wow, Jambo Arusha, Jambo Tanzania, Jambo, Your Excellency, Madam President, and the beautiful team. You guys know how to throw a party. I don't know who's in charge, but I wish you had done my wedding. This is incredible. I've been doing these for a long time. With Peter for 22 years. We started with King Abdullah of Jordan, and they've all been amazing in their own way. But this one's been a little different for me. First, I'm glad to see the clergy here so we can all really understand how blessed you are in this country with what it offers. I've been coming to East Africa for 25 years, and it's always been my dream to do a royal tour, and I'm so thankful that it came through. We had an amazing time. I did not get everything I wanted, and I blame it on the security because I thought for sure, I like action in these films, and I thought for sure that Madam President would go scuba diving with me, would hot air balloon, skydive, but no, the security thought that's too much. Although she was willing. I mean, the difference in this one is that your leader, your president, has so much charisma. She kept me laughing.
Na vipaji vingi sana vya kiuongozi, ana vipaji vingi sana vya kiuongozi
She kept me entertained. And I think what you see is real.
na
She and Peter had a great time doing this, and I had a great time just going along for the ride.
tulikuwapo na nafasi nzuri sana ya kufanya kazi na rais huyu.
And with a face like this, you understand why I'm the guy behind the cameras, behind the scenes.
Na kwa sura kama hii, nadhani ndivyo unaweza kuona ni mimi ndiye niliyekuwa nyuma ya kamera wakati wa kuandaa filamu hii.
Let's see, there was something else I wanted to tell you.
Kuna jambo jingine ambalo ningependa niwaambie, lakini natumaini kwamba ninyi nyote mtafurahia hii.
But anyway, I hope you enjoy this. But I do have one caveat to say, and that is when you're traveling with the president, traveling with him inside the security bubble, you move at warp speed.
Lakini kuna jambo moja ningependa kulisema kwamba unaposafiri na Mheshimiwa Rais, unaposafiri na vikosi vya ulinzi,
Filmmakers do not like to move at warp speed.
waandaji wa filamu hawapendi sana kusafiri kwa kasi sana.
And so there's compromises made all the time. But the president has a country to run.
Kwa wakati mwingine kuna mambo tulitakiwa tukubaliane nayo.
I understand he's got other things to do.
Ninaelewa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kuyafanya,
It can't all be about me. But so it doesn't have, it doesn't have the production values.
lakini
It's not as glitzy and glamorous as a Hollywood picture film.
haina thamani ile kubwa ya uzalishaji wa filamu, lakini kama unavyojua kwamba bado naamini kwamba mtasamehe katika baadhi ya vipengele, lakini naamini kwamba mtaifurahia.
But still, I think you'll forgive that part of it and just enjoy it. You'll forgive the time. And thank you so much for having me and my team and your team did an amazing job, because it takes hundreds and hundreds, if not thousands of people to pull these things off.
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami, pamoja na timu yangu na timu yako. Maelfu na maelfu na mamia ya watu wameshiriki katika kazi hii. Asante sana.
Asante sana John, thank you very much. Nafikiri kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili kwa kifupi sana amesisitiza kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na haiba ya kipekee wakati wa kufilm hii filamu, lakini pia ameonyesha changamoto za filming, Kufanya filamu ukiwa na head of state au mkuu wa nchi sio jambo rahisi, ana shughuli nyingi za kufanya, na kwa kweli tulitumia takriban siku 8. Mheshimiwa Rais anajua hilo. Kila mtakachokiona hapa almost ni ndani ya siku 8. Nashukuru sana John. Lakini kabla sijamuita mtu mwingine muhimu katika uzalishaji wa hii filamu, nimtambue mtu mwingine muhimu kwa maana asimame tumuone, Bwana John Mashaka. Ni Mtanzania mwenzetu anaishi Marekani. Alisaidia sana mawasiliano ya kuhakikisha Royal Tour inafanyika Tanzania. Makofi kwake tena. Sasa nimwalike mwenyewe mzee wangu, na I know Peter, you know the word mzee very much. Mzee Peter Greenberg hahitaji utambulisho sana. Cha kufahamu tu kwa Marekani, yeye ni mwanahabari namba 1 kwenye upande wa habari, kuandika na kuripoti habari za safari na utalii. Ni bingwa wa kuzalisha hizi Royal Tour. Ni mwanadamu ambaye sisi tulioishi naye kwenye location is very amazing, lakini very tough. Peter, karibu sana. Utaeleza mwenyewe how tough you are. Karibu sana, useme machache. Welcome. I welcome you. Makofi kwake basi wakati anakuja jamani.
Jambo. Jambo. Okay, much better. Madam President, Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, first of all, thank you for having us here tonight.
Waheshimiwa mabalozi, kwanza kabisa nashukuru sana kwa kupata nafasi.
As you may know, we had a premiere last week in New York of this project at the Guggenheim Museum.
Natumaini kwamba sote mnatambua kwamba tulikuwepo pamoja New York na tuliweza kuonyesha filamu hiyo kule Los Angeles, lakini ningependa kuambia kwamba siku jioni hii ndiyo muda mwafaka wa sherehe yetu ya kuzindua filamu.
Then we flew west and had a premiere at Paramount Studios in Los Angeles for the Hollywood community. But I have to tell you, this tonight, this is the party. This is the party. You know, John mentioned how many people it took to do this.
John ameeleza watu gani wameshiriki katika filamu hii.
We'll start with Dr. Abasi. We'll talk to, before I give individual recognition, all the drivers, all the rangers.
Tulizungumza kwa Abbas kabla ya kutambua watu wachache. Naomba nitambue madereva wote, maafisa wanyama, maskari wanyama wote, watu wote waliotuunga mkono.
Come on, guys, stand up. You're here. I know it. All the people who supported us. It takes not one village, but a number of villages.
Na tunaweza tukasema ni kijiji kimoja kilishiriki, lakini ni vijiji vingi kwa pamoja vilishiriki katika swala hili.
And they were there every single step of the way. Thank you so much.
Nawashukuruni sana.
And of course, we have to thank so many people who were there from day one.
Na kwa vyote vile natakiwa niwashukuru watu wengi sana walioshiriki nasi toka siku ya kwanza.
Where's Blandina Kalimba? Blandina, stand up, please.
Blandina, tafadhali simama tukuone.
Anna Howley, I know you're here.
Na Haule, nafikiri uko hapa, tafadhali.
Stand up. Fatma Hamis.
Fatuma Hamisi kutoka Zanzibar, natumaini uko hapa.
Where's Fatma from Zanzibar? Anderson Muta, where's Anderson?
Na Simuta Anderson, natumaini yuko hapa pia.
I know he's here. There he is. And so many others.
Na wengine wengi, Gabriel na Ruben, ambao kwa mara ya kwanza tulipofika Dar nilipotea uwanja wa ndege, waliweza kunipata, na kwa vile waliweza kunipata, waliweza kunisaidia katika kila hatua ya kazi yangu.
Gabriel and Ruben, who basically, when I first landed in Dar, I got lost at the airport. They found me. And because they found me, I'm here tonight. And they've been with us every single step of the way. Dr. Abasi was talking about the Hollywood nature of this, and that everywhere I'm going, I cannot avoid now the Royal Tour.
Dr. Basi amekuwa akizungumza kuhusu kazi hii. Kokote ninakokwenda siwezi kukwepa mchango huu wa Royal Tour.
Look around this room, all the posters, all the signage, the car outside that Her Excellency drove. And she drove it.
Gari ambalo Mheshimiwa Rais aliliendesha, na ni kweli aliliendesha gari lile,
Yes, she did. And I would otherwise think I might be the star, but I'm not the star.
na ningeweza kusema kwamba pengine mimi ndiyo ningekuwa nyota wa filamu, lakini mimi kuna nyota watatu hapo.
There are three stars I'm honoring tonight. And the first star is Tanzania itself.
Nyota wa kwanza ni Tanzania kama nchi.
The second star, Tanzanian people.
Nyota wa pili ni wa Tanzania.
We have never been as well received, as supported, as loved, and as open to what we were trying to do.
Tumepokelewa vizuri sana, tumesaidiwa vizuri sana, na tumekuwa wawazi sana kwa kila kazi tuliyokuwa tunaifanya.
Doing one of these shows is not easy. And asking a sitting head of state to take that much time out of her schedule to be my tour guide is pretty remarkable.
Haikuwa kazi rahisi, na kumuuliza, kumwomba Mheshimiwa Rais awe mwongoza watalii si kitu chepesi, na tumekuwa tukiishi na tumekuwa tukimfurahia mwanamke shujaa huyu.
And we're living and we're watching a remarkable woman. So the real star here is not me.
Kwa hiyo nyota
The real star here is not the country.
halisi hapa sio mimi, sio nchi, sio ninyi.
The real star here is not you. The real star here is my tour guide and my partner in crime, Madam President.
Nyota halisi hapa ni mwenzangu, naye ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ndiye nyota stahili.
Did we have fun?
Oh, we did.
Tumekuwa tukifurahia pamoja muda wa pamoja.
We did. And you'll see some of that tonight. Before I finish, I just want to say thank you so much for showing me your country.
Kabla sijahitimisha, ningependa niseme kwamba asante sana kwa kunionyesha jinsi nchi yako ilivyokuwa nzuri.
Thank you so much for allowing me to immerse myself in your culture.
Asante sana kwa kunifanya nipate nafasi ya kujiambatanisha katika utamaduni wenu.
Thank you for allowing me, with your permission, Madam President, to appoint myself your unofficial ambassador of Tanzania to the rest of the world.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua mimi kuwa balozi wako maalum wa Tanzania kwa nchi mbalimbali duniani.
I would be remiss if I did not honor my own president, he's here tonight, my wife, Hande.
Sitakuwa na shukurani kama ni sitatoa shukurani kwa mke wangu.
Stand up, come on.
Tafadhali naomba usimame mke wangu.
There we go.
Huyu ndiye mke wangu.
She will never forgive me for that.
Hataweza kunisamehe katika hilo.
But without further ado, I'll give the stage back to Dr.
Lakini bila kupoteza muda sana, naomba nirudishe nafasi kwa Dr.
Abbasi and the entire committee. This was something, I remember our first meeting at State House and talking about this project, which was a leap of faith.
Abbas. Nakumbuka mkutano wetu wa kwanza Ikulu tulivyojadili kuhusu mradi huu, ulinipa imani.
No one's ever done this before in Tanzania.
Hakuna yote aliyefanya jambo hili kabla hapa Tanzania, na niliuliza kwa nini Mheshimiwa Rais na Dr.
It's asking a lot. And through Her Excellency and Dr. Abbasi, amazing things happened in a short amount of time.
Abbasi, mambo mazuri mengi yameweza kutokea, na kwa kweli hii onyesho hili lilikuwa la kwanza kuonyeshwa lilitoka tulivyokutana mara ya kwanza Ikulu.
And in fact, this show was the fastest we've ever produced a show from the time we first met the head of state. The enthusiasm, the support is heartfelt. And thank you so much.
Hamasa yake na moyo wake thabiti wa kulifanikisha hili imefanikisha hili.
Dr. Abbasi, all right, back to you, sir.
Asante sana Dr. Abbasi, asante sana.
Asante sana Peter, makofi kwake tena jamani. Ameongea mengi, mimi nilikuwa nasikia tu Dr. Abasi. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Nawashukuru sana. Sasa jamani, kama alivyosema Peter, ameongea John, mtu muhimu sana katika jambo hili. Muda mfupi ujao tunakwenda kulitazama na kuiangalia Tanzania katika 360 production ni Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza sana mheshimiwa, lakini kabla hatujaona hayo mambo ya Hollywood, kwa ridhaa yako useme machache. Karibu sana Mheshimiwa Rais, kwa moja au mawili tuendelee kuangalia filamu yetu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Kumbe umejaa kweli. Waheshimiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi mbalimbali, Peter, John, Hande na wengine, Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, nimeambiwa niseme mamoja mawili. Nadhani salamu la kwanza, ya niseme la pili. Kwanza, shukrani kwa Watanzania wote kwa kutunga mkono kwenye kufanya jambo hili. Mwanzo alipokuja Dr. Abasi na Peter na timu yao kuniambia, kasema sasa itakuwaje, hicho ni nini? Lakini walivyonieleza nikasema sawa, tufanye. Umekubali? Nikamwambia tumekubali tufanye, ila sijui kitu gani kitatokea huko mbele. Basi tumeanza maandalizi, tumeitisha kikao, tumeeleza Watanzania na tukaomba michango. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wote waliochangia kwenye jambo hili, wafanya biashara na wengine wote. Kazi yote imefanywa kwa michango ya Watanzania. Hatukutumia pesa ya serikali. Pesa yote mpaka tumekwenda Marekani na kurudi ni pesa iliyochangwa na Watanzania. Kwa hiyo kama tunazungumza the real star kwenye hii film ni sote Watanzania ndio tumewezesha jambo hili. Lakini kuwezesha ni moja na production imetoka, film imetoka ni jambo la pili. Tumeanza kuichezesha kule Marekani katika miji miwili. Siku ya kwanza tumemaliza New York. Wakati inachezeshwa mimi sikuona uzuri wa hii picha.
Nilikuwa niko na woga kweli kweli. Watanzania wataipokeaje? Inatokaje? Ikoje? Ni kitu gani hiki? Kwa hiyo lakini ilivyotoka na tumerudi nyumbani, ile siku ile ile usiku mpaka tunaamka asubuhi, kuna salamu za watu 300,000 na wanaopongeza hii filamu. Na nilikuwa ulimwengu mzima, sio Tanzania peke yetu, ulimwengu mzima. Tumekwenda Los Angeles, imechezeshwa na kwenyewe tukapata mrejesho mzuri sana. Kwa hiyo hapo nikapata imani kwamba tulichokifanya basi ni kitu kizuri na kizuri kwa nchi yetu. Kufanya jambo kama hili linahitaji kujitoa. Kama walivyosema, nimetumia siku 8 nje ya ofisi, na unajua siku 8 ni wiki nzima nje ya ofisi ya rais, ni muda mrefu sana. Lakini wakati nafanya hili jambo, kuna wadogo zangu, wanangu, kaa nasoma kwenye mitandao, huyu mama baada ya kufanya kazi huko amejigeuza Rambo, amejigeuza Schwarzenegger, anafanya mafilamu huko, ana act. Lakini nikasema ngoja tuone kitakachotoka. Lakini nadhani hasara niliyoisababisha kuto kukaa ofisini kwa siku 8 pamoja na kuto kuhudumia wananchi kwa kipindi kile italipa mara 2000 3000 kwa kuwa na filamu hii. Lakini niwaambie ukweli ni kwamba tumefanya mikutano na watu mbalimbali tukiwa Marekani ambao kabla hawajaiona. Walipoiona kila mtu ananiambia want to come to Tanzania, want to come to Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani ile kazi tulioifanya, muda tuliotumia utakuwa umelipa, na ni matumaini yetu mimi na team tuliofanya hii kazi kwamba itakwenda kuleta matunda makubwa, mazuri, matamu kwa Tanzania. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru sana timu ya production, Peter, John na kundi lao. Haikuwa kazi rahisi. Watu waliniambia weka uraisi wako ofisini, ukija huku wewe ni tour guide, ukija huku wewe ni actress. Uraisi sisi hatuna habari nao. Kwa hiyo nikafanya hivyo. Kwa walikuwa wananituma action moja naifanya mara 10. Wakati mwingine nakasirika, wanasema no, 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 Samia, you have to do it. No. Na uraisi haukuwepo. Kwa hiyo you have to do it. Kwa hiyo nikimaliza muza John anasema you have to repeat it. Mungu wangu. Lakini mpaka tumemaliza. Kweli tulitumia muda kwa haraka mno. Siku 8, lakini zilikuwa za hivyo, za mbio mbio. Leo tunashukuru tuna kitu ambacho tunaweza kukionesha ulimwengu ukakielewa, na kwa matumaini yetu kwamba kitaleta matunda ndani ya nchi. Lakini kwa nini Arusha? Ilikuwa tuanze Dar es Salaam, tukasema hapana, twendeni Arusha. Tumekuja Arusha kwa sababu ndani ya Arusha utalii ndiko ulikojikita. Maeneo mengine pia, lakini kwa kiasi kikubwa Arusha. Tukasema twendeni kule hii sekta inakofanya vizuri. Kwa hiyo tumeanza Arusha. Tukitoka eneo jingine kubwa kwa utalii nchi yetu ni Zanzibar. Kwa hiyo tukimaliza Arusha tunakwenda Zanzibar. Lakini katika safari yetu hii tumetangaza utalii, tumetangaza na vivutio tulivyo navyo vya uwekezaji na kufanya biashara. Na ndio maana jiji la tatu itakuwa Dar es Salaam. Kwa tumetoka Arusha tutakwenda Zanzibar, tutarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania kote filamu hii itakakooneshwa wajitokeze kwa wingi waone. Waone yatakayooneshwa hapa, pengine hata Watanzania hatuyajui. Na moja na hakika mlikuwa hamlijui. Katika filamu hii mtakuta tuna ghala kubwa ya meno ya tembo pamoja na faru. Hizi pembe tumezikamata ambazo zilikuwa zinavushwa kwenda magendo. Ni miaka mingi, mingi sana. Zimehifadhiwa kule kama siri kubwa sana. Lakini tukaona tuseme, tuoneshe, Watanzania waone jinsi wanavyoteketeza wanyama. Lakini si zote zimetoka Tanzania.
Nyingine zimetoka nchi jirani, tumezikamata njiani. Lakini na ulimwengu uone kwamba hii biashara, kwa kazi yoyote inayofanywa, hii biashara sio ni kuteketeza wanyama ambao ni tunu yetu, ni tunu ambayo Mungu alituumbia. Kwa hiyo nayo tumeionyesha, Watanzania mlikuwa hamjui, tumeonesha. Katika filamu hii Peter ananiuliza mnakwenda kuzifanya nini hizi pembe? Nikamwambia tuzifanyeje? Hatuwezi kuchoma, hatuwezi kuuza, lakini tunaonesha ulimwengu wajue kwamba jambo linaloendelea silo. Kwa hiyo pia hapo tumepeleka credit kwa ulimwengu kwamba Tanzania tumekuwa wa kwanza kusema ukweli, kuonesha na kuonesha kwamba umati wa wanyama unateketea na ulimwengu lazima usimame kufanya hiyo. Sasa nisichambue kila kitu, nisubiri tuone kwa ujumla, na washukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanya filamu hii itimie leo. Ni zawadi yetu, ni zawadi yangu kwenu wa Tanzania. Asanteni sana.
Prepare yourself for an epic adventure through a land inhabited by peoples who cling tightly to ancient traditions, while their fellow countrymen freely embrace the marvels of modern life. It's a place that lays claim to being the cradle of all mankind and boasts of fabled spice islands of rare beauty that reveal both a dark past and a shining example of how people of differing traditions can live together in peace and friendship. And on this trip, you'll sleep under the ocean, soar over the loftiest peak on this vast continent, float just above the reach of magnificent beasts, and descend deep underground in search of rare, precious gemstones found nowhere else on Earth. And our guide on this special journey is someone who knows this country better than most. She has explored its vast terrain, talked to its many peoples, and championed their dreams. She's a woman who's lifted herself from humble beginnings and overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania. So buckle up. We're going on an exclusive inside the security bubble trip with the sitting head of state as she shows us her country as only she can. President wanted to get a much better view and pulled us over.
We change it here. We are safe here.
But as soon as I climb out of the car, I hear
There's a lion somewhere.
someone caught a glimpse of a lion nearby. And so I promptly climbed right back into the car. Over here?
Have you seen it?
Yep. I see it all right. It's only about 30 or 40 yards from us.
And if it is a female lion,
We decide to follow her for a while to see what she's up to. And just a short time later, we're surprised by what she's showing us. Sitting on their thrones are most of the members of her pride. These apex predators here are truly the king and queens of the crater.
you see them jumping. This is showing their strength to the young girls.
So they're trying to impress them.
Yes, these are those who haven't married yet. They are trying to show their strength to the girls.
So the girls might be attracted who is fit for them.
And if I jump high enough, I get the girl?
You try. Oh, yes, you get one of them. Oh, yes. Okay, Peter, go and do with him. Show them how you can do it. The girls are looking at you.
And so I jumped. And then I jumped again.
That's great, Peter.
Alas, no takers.
I think you are qualified.
We finally got out of the Jeep and walked over to what looked like a small, quiet pond.
Peter, look there. I want to show you what is known as a bloat of hippos.
A bloat? Do they float?
No, but they are the most dangerous animal in Africa. They kill about 3,000 people each year.
Then why are we standing here?
Because they stay there in the water during the day and only sneak out at night to eat grasses near the riverbank. But be aware, Peter, they are quite aggressive and can charge and crush you with their powerful jaws.
And that's when you don't want to be around here.
No, not at all.
What time do you have?
Let's leave.
It's time to leave.
Yeah, it's time to leave.
My final stop, I was delivered to the fire end of a hot air balloon. The president had set up a surprise for me, an amazing way to experience the Serengeti. And before I knew it, we rose above the ground for a completely different perspective. Floating above the Serengeti is like peering off into eternity. In fact, the name comes from a Maasai word, the place where the land runs on forever. The national park itself has been designated as a World Heritage Site and is probably the world's most famous game reserve.
This is the way to start your day in Serengeti.
I agree.
So, Peter, do you hear that music? You won't find that anywhere else. It's our version of jazz. We call it Taarab. It fuses African, Arabic, and Indian musical influences. And it's always brought all the cultures together here.
You know all the words, right? And when the concert's over and darkness starts to fall, another show takes place.
I like to look out at the sea as the dhows return home and watch the lovers stroll arm in arm along the waterfront. Look at the young boys, Peter. They are showing off their bravery by running and jumping and diving off the seawall into the ocean. It reminds me of my childhood.